Oya nyie, oya nyie. Oya, mnataka kufanya nini sasa binti? Eh? Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi? Pole sana rafiki yangu. Naomba usiniogope, mimi ni msamaria mwema tu, sawa? Ila hii mida ni hatari sana kwako, na usipendelee kabisa kuzurura mida kama hii. Sasa sikia, naomba nikutoe kwenye haya maeneo, kwa sababu wale ni machizi, hawana akili hata kidogo. Wanaweza wakarudi hapa alafu wakaja kukufanyia kitu kibaya. Sawa? Haya, tuondoke.
Nimebaki na kumbukumbu zako.
Niondoke? Ah, ubarikiwe mtu wa Mungu. Ubarikiwe sana.
Mume wangu, naomba unisamehe. Mimi sijafanya makusudi. Ni shetani tu amenipitia. Samehe mume wangu, nisamehe.
Mm. Ah. Mm. Mm. Oh.
Nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakuweka juu kuliko ndoto zote. Uliniahidi siku ya furaha, leo ndiyo hii imenigeuka kilio cha majeraha. Tulipanga kesho yenye mwanga, duara, nimebaki na kumbukumbu zako, duara, machozi yananitoka kimya kimya.
Hivi we kaka, kwa nini umefungua mkoba wangu? Alafu kibaya zaidi umeweka vitu vyote chini. We ni mwizi, si ndio?
Tula ngoma wewe, malaya mkubwa. Wewe unaongea au unachamba umbea?
Nimekuambia hivi mimi sitaki.
Hautaki nini bana? Hebu subiri kidogo.
Niache.
Hebu subiri, unasikia?
Nini nini? Nini?
Twende ndani bana tukamalizie.
Nini?
Eh? Kidogo tu ndani nimefanya hapo unaanza kutoka nje. Wewe unamaanisha nini?
Wewe unataka nini? Eh? Nimeshakwambia humo ndani siingi na hiyo show sikupi tena. Nimechoka. Eh? Hivi mwanaume na nini wewe?
Kumbuka nimetoa vitu vingi kwenu. Nimetoa mpaka ng'ombe zangu. Mara kule wazazi wanachanga michango ili mimi nikuchukue wewe uje humu ndani kwa ajili ya show. Na kula chakula mama kinashuka chini nyoko. Acha kuni. Wewe unataka takuingiza ndani kwa nguvu.
Kwa hiyo umeamua kuniua, si ndio? Eh? Umeua wanaume wote. Ukaona uniingize kwenye mfumo ili nipige kavu nipate ugonjwa wako, si ndio? Ulishindwa kuniambia tutumie kondom, ukaamua tu nipe huo ugonjwa wako, si ndio? Sasa sikia we malaya, mwasirika mmoja. Umeona hizi silaha? Sasa chagua silaha moja tu inaweza kukuua kwa haraka kuliko kutumia hayo mavidonge yakakuchelewesha kufa, kahaba mkubwa.
We kaka, naomba usinifokee. Alafu naomba usinitishie maisha, umenielewa eh? Kumbuka ndio ulinifuata ukanitongoza na ukaning'ang'aniza kuja mpaka hapa. Alafu kingine, si ni wewe nilikwambia kwamba tutumie kondomu ukakataa? Ukajifanya huwezi kutumia kondomu, si ndio? Hivyo basi, kama utakuwa umepata maambukizi, ni makosa yako wewe na sio mimi. Umenielewa?
Kaa kimya wewe malaya mkubwa mwasirika. Hata kama mimi nimekutongoza, kwa nini hukuniambia kama wewe umeoza? Kwa nini usiseme? Kwa nini usiseme? Ni wazi umekusudia kuniua na umezamiria, si ndio? Sasa sikia, nakupa sekunde 10 tu uchague silaha moja tu itakayokufaa kwenye kifo chako. Na kuhesabia 1, 2, 3.
Subiri. Subiri.
Nakwambia hivi, hizo ng'ombe ulizotoa kwa nyumbani, kazifuate uzifanyie hiyo show. Eh? Yaani wewe huo mwili wako huo mwili. Yaani hata majani nikiwaita hapo kikuangalia, huendani na kile unachofanya mume wangu jamani. Eh? Wewe una nini? Angalia, huo muda jioni. Basi ungesubiri hata usiku. Wewe mchana, jioni, usiku, asubuhi, yaani wewe muda wote unataka mimi nifanye nini jamani? Mimi mtoto watu anataka niue. Mimi siwezi, siingii humo ndani nakwambia. Nyumbani kwetu sijaua mimi, sijaua nyumbani.
Ah, yani hautaki kurudi ndani.
Unanijua, unanisikia nyoko? Huu ni wembamba wa reli, treni inapita. Wewe kama unaona huu mwili si nini na nini haviendani na show, tunarudi ndani na show itaendelea. Watangazie na majirani wote, atakayejichanganya kwangu mimi namuweka. Sasa nakupeleka kwa mizimu ya Kikurya.
Sitaki!
Utaki nini mama? Eh?
Sitaki bwana! Sitaki!
Finalala. Hey.
Kama umeamua kuniua ni sawa, wewe niue tu, lakini kabla hujaniua naomba niombe samahani kwa hichi kilichotokea hapa. Kakaangu, mimi sikupenda kuwa hivi, sikupenda kuwa hivi mimi. Sio kwamba mimi sipendi kuwa kwenye mahusiano, hapana. Ni kwamba sitaki kuwaumiza watu wengine, sitaki mwingine yoyote ateseke kwa sababu yangu. Nateseka, naumia. Toka siku hiyo, toka nijigundua mimi ni mwathirika, na miaka miwili sasa, miwili, sijawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu yoyote. Na ndio maana nikaamua mpenzi wangu awe ni pombe tu. Lakini sio kwako amekuwaje kakaangu? Sijadhamiria, sijadhamiria mimi. Lakini kama umeamua kuniua, sawa, wewe niue tu. Chagua silaha yoyote ambayo unaona inakufaa. Niue, nimechoka, nimechoka. Niue, niue, niue.
Oya Mayuki. Jeshi. Mayuki. Babu vipi tena huyo? Oya wewe. Mayuki. Umwamba katoka asubuhi yote kaingia wapi tena? Tushapanga ishu zetu afu anazingua. Sema baridi baadaye nageuka.
Nimebaki na kumbukumbu zako, machozi yananitoka kimya kimya. Penzi la kweli lina maumivu.
Mume wangu, tafadhali naomba nisikilize.
Duara.
Mume wangu, najua nimekukosea sana. Najua nimekupa maumivu ambayo itakuwa ngumu sana kuyasahau. Lakini niko hapa mbele yako kukiri makosa yangu. Nimegundua kuwa mimi ni mwanamke mpumbavu ambaye nataka kuivunja ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Naomba unisamehe mume wangu. Sitaki kuwa mwanamke mpumbavu. Ndio maana niko hapa kuomba msamaha. Nisamehe mume wangu. Naomba unipe nafasi nyingine. Haki ya Mungu, ukinipa hiyo nafasi nitabadilika. Nitakuwa mwanamke bora. Nitakuwa mwanamke mwema. Nisamehe mume wangu. Mume wangu. Jamani, mume wangu, nisamehe, jamani, nisamehe mume wangu.
Kimya kimya, hakuna anayesikia. Maumivu yamejificha ndani ya nafsi.
We kaka, hebu nifungulie mlango basi mimi niondoke. Hivi unione hata huruma hapa nilivyo mbele yako? Naomba unifungulie mlango niondoke. Sijala toka jana, njaa inaniuma, alafu pia sijameza hata dawa zangu. Ni tayari nimeshakosea utaratibu. Kama hutaki nifie humu ndani mwako, naomba unifungulie mlango niondoke.
Oya, sikia wewe, hapa hatoki mtu. Kifo changu ni mimi na wewe humu ndani. Na labda nikwambie kitu chingine, watu watakuja kuchukua miili yetu na kwenda kuifukia ikiwa imeoza.
Unasemaje wewe? Hivi wewe ndio una akili kweli? Yaani umepata wapi usubutu wa kumtoa wala nje na kumleta ndani kwako wewe na mumeo? Eh? Yaani ina maana umemuonyesha mume wako dharau kubwa iliyopitiliza. Kwenye faragha yako wewe na mume wako, chumbani kwako, kwenye kitanda chako wewe na mumeo. Yaani kwa hili ulilolifanya umemuonyesha kuwa mume wako yeye sio kitu chochote kile kwako. Yaani huu ni umalaya uliopitiliza. Wanda, labda tu nikwambie, kwenye hili nimechukia sana. Na sidhani hata kama huo msamaha unauomba unastahili kupewa, mshenzi wewe.
Nisamehe dada, mimi ni kweli nimemkosea sana mume wangu na pia nimeitukanisha familia yangu. Nimegundua kabisa mimi ni mwanamke mjinga sana. Lakini dada, mimi lengo la kukuita hapa, unisaidie, uniombee msamaha kwa mume wangu. Yaani mimi nimefanya kila njia lakini hataki kunielewa. Nisaidie dada yangu, nakuomba.
Hebu kaa kimya, mpumbavu usiyekuwa na aibu wala utu. Nikutetee kabisa? Ah, nikutetee nini? Yaani mimi nitetee huu upumbavu wewe uliofanya, si ndio? Hebu vuta picha kama ingekuwa ni wewe umemkuta mume wako ndani kitandani kwako na mwanamke mwingine, ungejisikiaje? Ungejisikiaje? Sasa vaa viatu vyake. Yaani Wanda, kwenye hili sipo upande wa upumbavu wako. Unajua nini? Mwana kulitafuta ndo mwana kulipata. Pambana na hali yako.
Halafu we malaya, unapaswa kunishukuru, maana nakurahisishia kifo chako na kukuepushia kutumia vidonge kila siku. Huwezi kuniambukiza magonjwa yako, alafu nikuache kirahisi rahisi uondoke. Oya we, sikia, tunakufa pamoja.
Ni sawa, upo sahihi kabisa kwenye maamuzi yako, lakini kutembea na mwanamke aliyoathirika haimaanishi kuwa na wewe unakuwa umeathirika. Alafu pia kumbuka, wewe hapo ulipo haujapima bado, hujajua kama ni umeambukizwa ama hujaambukizwa. Naomba usinihukumu kwa kitu ambacho hauna uhakika nacho. Acha basi mawazo finyu. Hebu nifungulie mlango mimi niondoke.
Najua njia zote za kupata magonjwa. Nimekupiga kavu bila kutumia kinga, lakini pia nilikuwa nimelewa, ila nimekuja kuamka, nyeti zangu zinauma, alafu unaropoka kuwa hujaniambukiza. Wewe ni chizi eh? Wewe ni mwendawazimu eh? Usichokijua malipo ni hapa hapa duniani. Kwa ulivyonifanyia unastahili kufa kifo cha taratibu. Ukikaa siku 3 bila kula, basi naamini utakuwa unaongea na malaika mtoa roho.
Lakini
Kaa kimya wewe.
Nilimpa moyo wangu wote, nikafumba macho nikiamini, kila usiku nilimwombea.
Leo nimekuandalia chakula kizuri na ni kitamu sana. Naomba ule baba, eh? Alafu ukimaliza utaendelea na kazi zako. Lakini pia mimi mkeo nimemisi kuona unakula chakula nilichokiandaa. Mm? Tafadhali mume wangu, naomba makosa yangu yasikufanye unazira chakula. Najua nilikukosea sana na sina neno zuri ambalo naweza nikakwambia likafuta usaliti niliokufanyia. Lakini tafadhali, najua una njaa na ndio maana nimeandaa hiki chakula. Lakini pia mimi nakuahidi nipo tayari kubadilika, kufuta yote na kuanza upya. Usinifanyie hivyo tafadhali. Mimi naumia mwenzio. Nakupenda. Nakupenda sana.